Alfajiri ya leo, siku ya tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2019, safari ya treni kuelekea Kigoma imeanza. Hii ni safari ambayo kikweli imepigiwa promo sana kwa sababu kwa takriban wiki moja nyuma Diamond Platnumz alikuwa akishare picha za mastaa ambao wamealikwa kwenda katika hii ni show ambayo ni ya kutimiza miaka 10 tangu aanze kufanya muziki. Ni show fulani hivi special kwake ambayo itafanyika katika uwanja wa Lake Tanganyika huko Kigoma. Kwa hiyo kwa siku kadhaa Diamond Platnumz amekuwa akishare picha za watu ambao watamsindikiza na amekuwa na surprise nyingi kwa kweli, kwa sababu ameweza kuwaita watu ambao hapo nyuma amefanya nao kazi lakini akawa ame split nao ama kukatokea maelewano fulani hafifu, then kila mmoja akachukua 50 zake. Mtu kama Kifesi ambaye alikuwa mpiga picha wake, Q-Boy ambaye alikuwa msaidizi wake, kuna mtu kama Mwarabu Fighter ambaye yeye alikuwa ni bodyguard wake, lakini pia kuna producer Bob Junior ambaye huwezi kumtaja Diamond aliyetoa ngoma kama Kamwambie pamoja na Mbagala bila kumtaja Bob Junior. Na wote hawa alikuwa akishare hizo picha, anakuwa anaeleza ni kwa kiasi gani ni watu muhimu sana kwake. Kwa hiyo safari imeanza leo alfajiri. Yeye mwenyewe Diamond Platnumz kama mwenyeji wao katika treni hiyo ameongozana nao, na kumekuwepo na surprise mbili tatu. Kwa mfano, wengi tulifikiri kwamba Tanasha hatojumuika na mastaa wengine katika treni hiyo kwa sababu ya kwamba yeye ni mama ambaye amejifungua hivi karibuni. Kwa hiyo labda tulitegemea yeye angetangulia kwa ndege labda, au ange kuja baadaye kwa ndege. Unaona, obvious ingekuwa kama ni kwa ndege basi angekuja baadaye, lakini yeye pamoja na Diamond Platnumz wamejumuika katika treni kwenda Kigoma. Bila shaka umeziona video ambazo tumeziweka hapa, and SNS pia tupo ndani ya treni. Inawakilishwa vizuri kabisa na Chris Favors pamoja na Esco Donald. Kwa hiyo hizi video zote ambazo utakuwa ukiziona na zile interview content zote ambazo utakuwa ukiziona zitakuwa zinafanywa kazi na Esco Donald pamoja na Chris Favors. Kwa hiyo SNS iko well represented kwa sababu hili ni tukio kubwa, tusingekubali kulikosa. Umeona hizo video, kuna vitu vingi sana vya kufurahisha jinsi ambavyo ilivyo. Kuna behewa moja ambalo lenyewe ni la bata na watu kujirusha tu mwanzo mwisho. Kuna mziki unapigwa pale, watu wanafurahia, watu wanacheza. Kuna mpaka kuna watu wa Kangamoko kama nimewaona hivi wamevaa madera yao au majora yao vile vile, afu vitu vinatikiswa kweli kweli. Kuna video moja ambayo nimemwona Tanasha ameshare katika Insta story, anaenjoy sana by the way utamaduni huu wa Kiswahili. Alikuwa ana rekodi dada mmoja hivi ana twerk balaa, anakatika kweli kweli, na amevaa nguo hiyo nyepesi ambayo ni dera au jora. Kwa hiyo hivyo vitu vipo, afu kuna muda ngoma zinachezwa mle ngoma za Kiswahili. Kama umeitazama hiyo video ambayo tumeweka, haya yanayozungumza bila shaka umekwisha yaona. Hauwezi, hii video sitaiweka hapa kwa sababu tayari nishaiweka huko nyuma. Kwa hiyo kama unataka kuelewa ninachokisema vizuri, kama hujaona, basi unaweza ukaangalia hizo video za chini ambazo tumeziweka hapa SNS. Lakini kwa wale ambao wamezitazama, basi tuendelee kuzungumza, kueleza kile kinachoendelea. Kwa hiyo mle ndani kuna hilo behewa ambalo nalizungumzia ambalo limechangamka kweli kweli. Watu wamekaa chini. Mwanzoni kwa naona kama watu wanajipepea hivi, kama kuna joto hivi. Kuna sehemu amekaa Esma, amekaa Juma Lokole pamoja na Martin Kadinda. Alafu naona kama vile wanajipepea fulani hivi, inaonekana kama kuna joto, lakini ni it's all good kwa sababu wanafurahi, wana vile vikombe vyekundu ambao vina vinywaji ndani yake. Sasa huwezi kujua kama kuna soda ama kuna champagne ama kuna bia au kuna nyagi na nini, wao ndio wanajua. Lakini najua kuna vinywaji vya aina mbalimbali, vinywaji baridi lakini pia moto, kwa maana ya bia, Hizi kali na vingine, watu wanaenjoy kweli kweli. Kwa hiyo kuna mziki unapigwa pale, alafu hilo behewa ukiliangalia ni kwamba limepambwa vizuri sana. Kuna hizo stickers za show ya Diamond Platnumz, lakini vile vile kuna kama carpet jekundu limetandazwa pale, alafu huku pembeni kuna kama sponge fulani hivi kama godoro ameweka ambapo watu ndio wanakaa. Kwa hiyo watu wanakatiza, wanacheza, wanafanyaje, yani ni full burudani inaendelea. Kwa safari ndio hivyo, imekwisha anza bana. Kwa wale ambao wamesafiri kwenda Kigoma kwa treni bana, hii safari wanachukua muda gani? Siku mbili au nini? Hebu tuelezane. Wanaweza wakafika jioni kesho, ama watafika usiku ama vipi? Wale wajuzi wale waliokwenda Kigoma moja mwisho wa reli, hebu tuelezeni safari huwa inachukua muda gani? Lakini inaona kama vile kwamba watu wanaenjoy na ni safari ambayo imejumuisha mastaa wengi kweli kweli. Hiyo treni imebeba mastaa kibao, watu takriban 250 wameenda pamoja kwa ajili ya show hii kubwa kabisa ambayo itafanyika usiku wa mkesha wa mwaka mpya tarehe 31 kuamkia tarehe 1 mwaka 2020. Diamond Platnumz naye ni kama abiria wengine, hakuna uspecial wote ambao ametaka aoneshe kuonesha mbele ya wenzake alioalika. Kama kawaida, service ambayo wengine wanapata na yeye vile vile anapata hiyo hiyo. Na hii sio mara ya kwanza by the way kwa Diamond Platnumz kuwa na mentality kama hii. Katika Wasafi Festival pia amekuwa akifanya hivyo. Katika mikoa ambayo haina haja ya kwenda na ndege, amekuwa akisafiri pamoja na wasanii pia katika magari ambayo yanakuwa yamebeba wasanii. Kwa hiyo yeye ni mtu wa hivyo, wanaita humility, au sio? Kwa hiyo yuko pamoja na watu wengine wote, watu wanafurahi, watu wanacheka, kuna watu wana vituko sana mle, kina TID, kina nani. Naamini ni safari ambayo watu wengi wanaenjoy sana. Hizi ni picha ambazo unaziona wakati nikizungumza, ni picha za watu mbalimbali ambao wapo hapo, story mbalimbali, wakiimba, wakicheza na vitu kama hivyo. So katika hizi video ambazo tumeziweka sisi hapa SNS, nilikuwa nikipitia baadhi ya comments ambazo kwa kweli nimechagua kadhaa zinazofurahisha sana ambazo watu wamecomment katika hizo video tulizoziweka. Nikasema kwamba nizisome pia kwa sababu hizi ni za wana SNS ambao wamechangia katika video ambayo tumeziweka. Kwa hiyo nitasoma hizi. Zainab Farah anasema, why will Tanasha travel with an infant in the noisy, hot and crowded train? That is not healthy at all for the baby. She should fly there and wait for the playboy. Well, Zainab yeye anasema kwamba kwa nini Tanasha anasafiri akiwa na mtoto? By the way, sijaona kama yuko na mtoto ndani mle. I don't know, sijamuona kama yuko naye. Na I hope hawezi kumwacha kwa sababu bado ni mdogo. I don't know arrangements zikoje kwa kweli. Sitaki kuassume vitu hapa, lakini yeye nimemuona yuko peke yake. So naendelea kutafsiri alichokisema Zainab. Anasema kwa nini Tanasha anasafiri na kichanga katika treni ambayo ni ina kelele, ina joto, lakini iliyojaa, haina afya kwa mtoto. Anatakiwa aende kwa ndege alafu amsubiri Playboy, akimaanisha Diamond Platnumz. I love Jesus anasema Tanasha kachanga umekacha wapi? Agustino Paul anasema sasa na nyie walinzi acheni ushamba, hebu kaeni kwenye viti maana mnazingua muda wote mmesimama, kwani humo ndani kuna wahalifu. Kama umetazama hiyo video tuliweka, ni kwamba wakati Diamond anatoka upande mmoja kwenda mwingine, mabodyguard kama kawaida wanatimiza majukumu yao, kwa hiyo wako pamoja naye wamevimba pale. Ramadhan Hamisi anasema yani kama mtu uliwahi safiri Dar Mwanza ama Mbeya ukaona mbali, basi kwa njia ya treni Dar Kigoma wengi wataumwa hapo na kukaukiwa sauti. Na inawezekana sasa hivi wanakaribia kuingia Malinyi Ifakara. Morali mwanzo huo, bia wataziona chungu kama mkojo wa punda. Ramadhani ni mzoefu wa safari ya Kigoma, ya Dar es Salaam kwenda Kigoma. Anasema ni issue, yani sio safari rahisi. Mwanzoni katika hizi video ambazo zimerekodiwa mwanzoni watu wanamizuka na nini. Anaamini kwamba baadaye baadaye hivi ngoma ikikomaa wengi watakuwa wamelegea hapo. Aza Mahmud anasema yani ufuska utakaofanyika huko ni balaa. Pombe, miziki, kutongozana, kulalana. Ombeni Mungu mfike salama, maana ni balaa. Hapo ni kunukishana vikwapa na naniliu. Tanasha utakoma. Usokaa kulea mwanao.
Msanii hafugiki. Aza na maneno kweli kweli huyu. Zawadi Rugemarila anasema ustaa kazi kweli. Saa hiyo wifi yetu kaacha wapi kichanga? Eddie Evariste anasema kwa hiyo Tanasha hanyonyeshi na wameanza kunywa mapema. Faisa Baruani, nyie bodyguard mnakera. Tulieni mburudike na nyie, sidhani kama kuna mtu atamdhuru bosi wenu humo. Emmanuel Joseph, malaya wote wa daa leo Kigoma. Sasa nendeni mkafanye mabalaa yenu Kigoma, mkatie nuksi kwenye miji ya watu, mrudi na mabalaa yenu. Hadija Abdalla anasema Amber Lulu hizo ndala kifuani. He? Hadija Kiba pasua kichwa anasema huyu mwenye maziwa makubwa kama maboga ni nani? Kavaa vile. Shadi ya Omari anasema Juma Lokole hakosi kama ana ukoo na Diamond, huu kaka kiboko. Fetri John, huyu Amber Lulu tena na hiyo mipira yake ya kifuani imetepweta, utafikiri imetolewa upepo. Si ajistiri tu vizuri, fyo fyo fyo. Fetri, hii comment ya Fetri imeweza kupata reprise nyingi sana kwa sababu inachekesha sana. Tutaendelea kukujuza kile kinachoendelea. Chris Favors pamoja na Esco Donald watatupa updates kadri watakavyoendelea kuzipata. Of course sasa hivi najua hapo network zitakuwa zimeshakata hivi huko njiani. Kwa hiyo watakapotulia, network itakapopatikana, watatuonesha material mengine ya safari hiyo. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na safari hii yote? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.